GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilomita 2 tu. Pia.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, nitakuwa mwizi wa fadhila nisipokili maelezo mazuri ya makaribisho yako yana wito wa hoja za kuangaziwa na simulizi nitakazotambulisha. Na nadhani kwa maneno matamu uliyoyasema, kabla sijasahau, niseme kwamba mimi ni mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Vyama vya Siasa. Waswahili husema mwenye nyumba ndiye anayejua usafi wa ndani ya nyumba na ndiye anayejua uchafu wa ndani ya nyumba. Kwa hiyo mie mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Vyama vya Siasa najua usafi uliomo ndani ya baraza na najua uchafu uliomo ndani ya baraza. Vile vile, Mheshimiwa mwenyekiti wetu, umepapasa papasa kuhusu masuala ya katiba. Katiba yetu kwa haraka haraka watakwambia kwa katiba huru. Na mimi huwa sikatai nikiambiwa kwamba katiba ni huru. But we are talking about the freedom and liberty of the Constitution of the United Republic of Tanzania. The freedom and liberty of the Constitution. We have the freedom of the Constitution, but we don't have the liberty of the articles of the Constitution. Tuna uhuru wa katiba, lakini hakuna uhuria wa matakwa ya katiba. Kwa hiyo matakwa ya katiba yanahitaji kuhuruishwa, yapewe uhuru, ili mwenye rais akisema kwamba ukitangaza mtu na kufukuza kazi, yule awe na sheria huria inayolinda uhuru wake wa kutangaza. Sasa hivi hakuna sheria hiyo. Tuna sheria tu za kuongoza, kuna sheria zinazozaa kanuni za uchaguzi, lakini inapokuja sasa uhuru wa kutolewa matangazo, hatuna sheria inayosimamia uhuria wa kutolewa uhuru wa matangazo. Uhuria wa kutolewa matangazo huru, hatuna sheria hiyo. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo tunapaswa kuzungumzia. Ndio maana Waamerika wanazungumzia the freedom and liberty of the United States, the freedom and liberty of the Constitution of the United States. Sisi tuna freedom of the Constitution, but it doesn't have the liberty in its article. Hiyo ndio challenge tulionayo. Kwa hiyo niliona hilo haraka haraka nilipapase kidogo ili nisije nika sahau sahau. Alafu kuwepo kwangu hapa vile vile napenda kusema nipongeze na minajili ya kuwepo hapa ni mashirikiano ya kuchangishana fikra, mashirikiano ya kuchangishana fikra za kutengeneza mnyanyuko, kuchangishana fikra za kutengeneza mnyanyuko kwa siasa za uona mbali za kukabiliana tabia nchi isiyoenzi ahadi yake ya madai ya uhuru kwamba Tanganyika itakuwa nchi ya demokrasia. Hiyo ni ahadi ilitolewa na baadaye nitaizungumza. Baba wa Taifa alipokwenda Umoja wa Mataifa alisema Tanganyika itakuwa nchi ya uhuru na demokrasia. Hayati Mzee Karume akazungumza Zanzibar itakuwa ni nchi ya usawa, maridhiano na haki. Ipo hizo ndio nasaha na ndio wasia tulizoachiwa. Anyway, nitafafanua lakini niliona niguseguse hapo. Kwa hiyo sasa naomba kusaidia kutambulisha nitaongea hoja gani na viarifu vipi. Napenda kuarifu mchango wa simulizi zangu utaarifu kuhusu hoja zifuatazo. Ya kwanza, nitachangia mawazo kuhusu uhuru ni maendeleo, na kwa kuwa bila maendeleo hakuna uhuru, kwa hiyo nitaongelea kidogo kuhusu furaha ya utu kwa kuwa na nchi huru. Vile vile nitaongelea kuhusu huzuni zilizopo na nitafikirisha kidogo, kwa sababu tunasherehekea miaka 60 ya uhuru, lakini tuna simanzi Kwamba uhuru huu tunaosherehekea uliahidi Tanzania itakuwa ni nchi ya demokrasia, lakini tuna simanzi ya kutokuwa na haki za siasa huru, hatuna haki ya demokrasia huria. Kwa hiyo tuna simanzi, tunasherehekea miaka 60 tukiwa na tabasamu bandia za kufunika huzuni mioyoni mwetu. Vile vile nitaongelea hali ya kisiasa kwa ujumla, nitaongelea yaliyopindapinda yanayohitaji kunyooshwa na yanahitaji kufanyiwa kazi ya udobi. Na kwa kuwa tunaserereka kuelekea katika kilele cha sherehe ya uhuru kufikia miaka 60, kwa hiyo nitawatakia heri wana CCM na kuwakumbusha mengineyo ambayo wanapasha kuyaenzi. Tuwakumbusha. Unajua kanisani huwa tunakwenda kukumbushwa kila siku na kila swalati Ijumaa na alasiri zinatukumbusha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kuwakumbusha kumbusha hao. Nitapapasa papasa kuhusu jinamizi kwa uhuru wa kisiasa na uhuru wa kidemokrasia, na yatokanayo na hoja hizi yatazaa rai maalum kwa vyama shindani viwe na umoja. Kwa umaana wa umuhimu maalum nitachangia fikra zangu na nitashauri na kurutubisha dira ya duru za siasa za sera ya kupigania utu wa Mtanzania ya chama cha NCCR Mageuzi. Nitahimitisha kwa mambo mchanganyiko ya kutoa hadhari na nitanena rai za maono mengineyo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, naomba sasa kunena fafanuzi kwa hoja nilizozitanguliza kuhusu uhuru ni maendeleo na kuwa na maendeleo, na wanasema Waswahili wanasema kwamba uhuru ni maendeleo na kuwa bila maendeleo hakuna uhuru. Ukiwa huna maendeleo hauko mtu huria. Kwa hiyo sasa napenda ifahamike kwamba uhusiano wa baina ya uhuru wa nchi na uhuru wa maendeleo ya siasa upo kama uhusiano wa kuku na mayai. Hakuna kuku bila mayai, na mayai ndio yanayozaa vifaranga vya kuku, na kuku bila kuku hakuna mayai. Kwa hiyo wanahitajiana. Kwa hali hiyo ninasema ya kwamba uhuru wa nchi na uhuru wa maendeleo ya siasa upo kama uhusiano wa kuku na mayai, kwani bila kuku hakuna mayai na bila mayai hakuna kuku. Taifa kufanikiwa kuwa na shabaha za uhuru wa taifa wenye amani na wenye raha, nchi inahitaji uhuru wa kutimiza siasa huru na inahitaji kutimizwa kwa demokrasia huru inayokubaliana na katiba ya nchi na sheria za nchi. Sasa hivi hatuna vitu vyote hivi, licha ya kwamba msajili wa vyama vya siasa ni jaji aliyekula kiapo cha kuilinda na kuitetea katiba na kulinda na kutetea sheria za nchi, lakini pale ameduaa. Sasa sijui ana moja ya usemi uliwahi kutolewa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa kudai uhuru katika mkutano wa 579, mkutano 579 wa halmashauri ya 4 siku ya tarehe 20 Disemba mwaka 1956 ni kwamba Tanganyika itakuwa ni nchi ya demokrasia huru. Sasa kama Popu amesema jambo, Popu si mimi ni Roman Catholic, aliposema anakwenda kuchanja makardinali wote wakaufyata, wakabidi watekeleze na waheshimu. Sasa leo baba wa taifa anasema Tanganyika itakuwa nchi ya demokrasia. Wanasema bila mazalia ya mbu hakuna malaria. Sasa kuna mazalia ya mbu, tunapata malaria ya kisiasa. Hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati kiongozi mkuu wa chama cha ASP na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi matukufu ya Zanzibar walihusia nia ya hatua ya kuwa sisi ni taifa la usawa, maridhiano na umoja. Ushuhuda huu upo katika waraka wa nasaha za kuzinduliwa kwa mfumo wa vyama vingi na tarehe 18 Februari 1992 za hayati baba wa taifa. Vivyo hivyo waraka wa nasaha na wa maamuzi Na maamuru ya usia wa Baraza la Mapinduzi ya tarehe 25 Februari mwaka 64 ulitoa mwongozo kuhusu kuundika maridhiano. Leo nitakuonyesheni waraka huo, ninao hapa. Maanake unaweza mkafikiria mzee Shibuda anazungumza vitu vya ajabu. Huu ndio waraka aliosaini mzee Ali Karume tarehe 25 Februari mwaka 64, anasema the constitutional decree providing for equality, reconciliation and unity of Zanzibar peoples. Kwa hiyo tunazungumza vitu ambavyo waasisi wetu viko kwenye misaafu. Huwezi ukawa imamu na shehe wa msikiti lakini ukawa unatekeleza mambo ambayo yako kinyume na msaafu. Nasikitika Chama cha Mapinduzi sasa kinaenda kinyume na msaafu. Na hotuba ya Mwalimu Nyerere hii hapa, hotuba ya Mwalimu Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, kwenye mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam tarehe 18 Februari mwaka 92 alizungumza. Wananchi wa Tanzania walipopigania uhuru wa nchi yetu, walichokuwa wanataka kilikuwa ni uhuru wa kujiamulia mambo yao wenyewe, na ili wananchi wawe huru katika taifa huru, basi demokrasia ni kitu cha lazima kabisa. Niliona haya wayaelewe na wale wanaonisikiliza wajitambue na wajifahamu kwamba Shibuda, bahati nzuri mimi nina hazina.
GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilomita 2 tu. Pia viwanja vimezungukwa na makazi ya kisasa. Kuna huduma za kijamii kama maji, umeme na hospitali karibu kabisa na mradi. Kumbuka, kila square mita moja ni shilingi 12,000 tu. Utaratibu wa malipo ni kuanza na 1.5 milioni, halafu kila mwezi utalipia 300,000 kwa muda wa miezi 4, na hapo utakuwa umekamilisha bei ya kiwanja, yani 2,700,000. Miliki kiwanja chako leo, tupigie simu namba 0752744781 au 0620600146. Kwenye Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la GSN Property Solutions. Ujanja ni kumiliki kiwanja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.